Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza, karibu sana katika kipindi cha Miito ndani ya Kanisa, ambacho mara nyingi basi tunakutana hapa kuweza kuzungumza na mababa lakini pia na wapendwa walei, wanandoa ambao pia wao ndio wito wao mama wa mito yote, kutuelezea basi yale yote ambayo tunapenda kufahamu, lakini zaidi ya yote kuweza kuwafanya vijana wetu nao waweze kupenda wito, mito ambayo basi Mwenyezi Mungu amewakirimia. Basi kwa siku hii ya leo tumefika katika kwanza kipindi chetu kipo parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni, ama St. John, na tunaye pia tunakutana hapa ama tumekutana hapa na baba wakili paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni. Na hii Kigamboni hii ni ya Dodoma, sio Kigamboni ya Dar es Salaam, Kigamboni ya Dodoma. Ni anaitwa Padre Emidi John Mponde, ambaye tunakwenda kufahamu safari ya wito wake na wito wake kwa ujumla, ili kukufanya pia wewe kijana ambaye unatutazama na kutusikiliza kwa muda huu uweze kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwake. Yawezekana una wito lakini hujui uanzie wapi uishie wapi, lakini kumbe kupitia historia ya wito wake utakwenda kufahamu ama kukuonyesha dira ya wewe kuweza kufikia wito wako ulionao. Yawezekana una wito wa upadri, una wito wa ndoa, ama una wito wa utawa. Basi yote kwa yote tutakwenda kufahamu mengi kupitia kwake. Mimi naitwa Ndahani Lugunya, na kama ambavyo nimekuambia tunaye pia baba hapa wakili paroko ama paroko msaidizi wa parokia hii ya Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni, Padre Emily Mponde. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Microphone. Na pengine kwa kuanza kwa kufahamu, nimekwisha kukutambulisha, lakini kwa ufupi Padre Emily Mponde ni nani?
Padri Emidi Mponde ni padri aliyezaliwa tangu mwaka tarehe 20 ya mwezi wa 7 1965, na katika safari yangu baada ya ubatizo niliendelea na makuzi ya kiroho, nikaendelea kupata na sakramenti zingine. Nilibatizwa tarehe 30 ya mwezi wa 8 1965 na komunyo ya kwanza nikapata mwaka 1978 na kipaimara tarehe 24 mwezi wa 6 1979. Shule msingi nilisomea shule msingi inayoitwa Kandaga. Baada ya nilianza hiyo shule msingi mwaka 1977 na nikahitimu mwaka 1984, na wakati huo basi nilishatuma maombi kwa ajili ya wito wa upadre. Zamani tulikuwa tukiandika barua, sio kujaza fomu kama wanavyojaza siku hizi. Tulikuwa tunaandika barua kwa paroko, alafu paroko basi anaangalia zile barua kadiri ulivyojieleza. Baadaye atatoa tamko au tangazo kwa wale ambao wanaenda kufanya mtihani huo wa seminari. Na kwetu sisi basi kule tulikuwa tunatoka katika kijiji hicho cha Kandaga, kama nilivyosema ndio kijiji mama kilikuwa, lakini kwa sasa tuko katika kijiji cha Mongolo. Na wakati huo Mongolo ilikuwa ni kitongoji. Basi wakati huo baada ya kuchaguliwa kwamba tunaenda kufanya mtihani wa seminari, kwa kawaida mitihani ilikuwa inafanyikia huku wilayani. Basi tukaenda na gari ya parokia, tukalala kule, kesho yake tukafanya mtihani na hivyo tukaanza kusubiria matokeo. Kumbe matokeo yalipotoka, basi mimi nilikuwa moja ya wale waliokuwa wamefaulu. Na basi nikaanza moja kwa moja seminari ndogo ya Bihawana Mtakatifu Agustino wa Hippo.
mwaka 1984 hadi 1988. Kutoka hapo nikaendelea na seminari ya Nyegezi ambayo inaitwa St. Mary's. Hiyo ni mwaka 1988 hadi 1990. Baada ya hatua hiyo tukaendelea na hatua nyingine ya masomo ya falsafa ambako mimi nilifanyia katika seminari ya Ntungamo iliyopo Bukoba, ambao ni mwaka 1990 hadi 92. Wakati huo tulikuwa tunasoma miaka miwili falsafa. Na baada ya kumaliza falsafa nikaendelea na masomo ya majiundo ya taalimungu au tauhidi katika seminari kuu ya Mtakatifu Charles Lwanga huko Segerea, Dar es Salaam. Na huko nilikuwa na kipindi cha masomo kwa miaka isiyopungua 4. Kwa hiyo ni kutoka 1992 hadi 96. Lakini katikati pale kuna mwaka wa kichungaji. Kwa hiyo mwaka 1995 hadi 96 nilikuwa mwaka wa kichungaji, na baada ya huo mwaka wa kichungaji, wakati huo tulikuwa tunarudi shuleni kujiandaa kwa ajili ya ushemasi. Kumbe ushemasi ukishamaliza ile miezi 6, basi ndipo unapoenda sasa kwa ajili ya ushemasi na upadre. Kumbe mimi ushemasi nilipata tarehe 15 ya mwezi wa 12 1996 huko katika parokia ya Kongwa. Na kwa nini Kongwa? Babu yetu Mzee Isuja alitaka kueneza miito Kongwa tangu wakati huo ilipoanza na mpaka wakati huo kulikuwa hakuna mseminaristi hata mmoja. Kwa hiyo sasa ikawa ni kama kichocheo tunapoenda kupatia ushemasi kule, iwe kichocheo cha miito.
Ndio.
Kumbe tukapatia ushemasi kule na tulikuwa wawili na marehemu Padri Isaac Jumanne. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Basi tulipata ushemasi hiyo tarehe 15 mwezi wa 12 1996 katika parokia ya Kongwa. Na kipindi hicho baada ya ushemasi tulikuwa tunarudi tena chuoni kwenda kumalizia ile miezi 6, na tarehe 20 ya mwezi wa 3 1997 tukapata upadre katika kanisa kuu la Dodoma, na aliyetupatia upadre ni Mhashamu Baba Askofu hayati Matias Joseph Isuja.
Na asante kwa historia hiyo. Pengine baba, tufahamu mara baada sasa ya kupewa upadrisho katika kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba hapa Dodoma, tufahamu utume sasa umefanya utume katika maeneo yapi mpaka leo hii?
Maeneo yangu ya utume ni baada tu ya upadrisho. Kuna miezi kuna kama ofa hivi ya mwezi moja, usalimie salimie na ufanye misa zako za shukrani.
Ndio.
Basi nafasi yangu ya kwanza kabisa kwa utume nilipangiwa parokia ya Haubi iliyoko jimbo la Kondoa kwa sasa, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1997 hadi 1999.
Na baada ya kutoka hapo nilipata uhamisho nikahamia parokia ya Nzali, Nzali iliyopo Dodoma. Kumbe hapo nilikaa miaka, nilifanya utume mwaka 1999 hadi 2000. Kutoka 2000 hadi 2001 nilikuwa nikifanya utume katika parokia ya Kinusi. Kutoka Kinusi nikapata tena uhamisho wa kwenda parokia ya Goima ambayo ilikuwa ni mwaka 2001 hadi 2010. Hapo sasa nilikuwa natumikia kama katika nafasi ya paroko. Kwa hiyo nilifanya miaka hiyo 9 na baadaye baada ya hiyo miaka 9 nikahamishiwa parokia ya Bahi, nako ambako nilidumu kutoka 2010 hadi 2014. Lakini nilianza kama wakili paroko na baadaye paroko tuliokuwa naye ambaye ni Padre Angelo Kiju alienda masomoni. Basi nikabaki mimi pale kushikilia kiti cha uparoko. Basi nilidumu kwa hiyo miaka niliyosema, na 2015 nilihamia parokia ya Kibakwe kama wakili paroko tena, na kutoka 2016 hadi 2017 nilikuwa katika parokia ya Kigwe, nako nilifanya utume katika kipindi hicho. Lakini 2017 hadi 2021 nilihamishiwa parokia ya Kinusi, na kwenyewe nikafanya kazi kama paroko wa parokia ya Kinusi hadi 2022. 2022 toka tarehe 5 mwezi wa kwanza 22 mpaka sasa niko katika parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni kwa nafasi ya wakili paroko.
Na baba, katika maelezo yako katika sehemu ambazo umefanya utume, nimekuja kugundua kuna parokia moja ambayo umekaa zaidi ya miaka 8, umesema miaka 9 karibia, parokia ya Goima ambayo kwa sasa bila shaka ipo jimbo Katoliki la Kondoa.
Ndiyo.
Nini siri ya kukaa miaka 9 katika hiyo parokia ya Goima?
Kimsingi hakuna siri yoyote isipokuwa kadiri ya mahitaji ya jimbo na mahitaji ya askofu. Akiona unaendelea kufaa pale, basi utaendelea kubaki ukifanya utume na hivyo. Kumbe hakuna siri yoyote isipokuwa ni utume kama utume mwingine.
Ndiyo. Shukrani. Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza, basi huyu ni Padre Emid John Mponde ambaye yeye ni wakili paroko ama paroko msaidizi. Tutumie lugha hiyo. Naweza kusema wakili paroko, mwingine asielewe maana ya wakili paroko. Ni paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tunasisitiza hilo kwamba Kigamboni Jimbo Kuu la Dodoma. Na kwa ufupi tumeweza kufahamu safari ya wito wake na sehemu ambazo amefanya utume katika jimbo hili kuu la Dodoma. Baba, nikirudi kwako, tungependa kufahamu wakati umeonyesha nia na dhamira ya kujiunga na maisha malezi ya seminari kule kijijini kwako, Mapokeo ya familia yalikuwaje, ya wazee, lakini pia hata ya vijana wenzako? Tunafahamu kwenye jamii tuna rika ama kundi la vijana, unakuwa na kundi la vijana wenzako. Mapokeo ya wazazi yalikuwaje na mapokeo pia ya vijana yalikuwaje?
Wakati ndo tumetuma maombi ya kujiunga na seminari, vijana wenzetu kwa vyovyote hawakutupokea vizuri, wakaanza kama vile kutuzomea, kama vile kutushangaa na nini.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Anasema maisha gani hayo,
Mm.
unakaa bila kuoa.
Mm.
Basi hivyo wasichana walitutania, wavulana wenzetu walitutania, lakini kulingana na wito ambao ulishagusa mioyo yetu, basi tuliisonga mbele bila kujali maneno na ya wapita njia na maklasmeti wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatukujali hayo. Lakini pia wazazi walipokea katika namna ya uchanya wake. Mimi nikikumbuka nilivyopata hilo wazo, nilivyoguswa moyoni na kujikuta kama na wito, basi niliwaambia wazazi wote wawili, na mwitikio wao kwa kweli ulikuwa ni mwitikio chanya. Hawakukataa, waliniambia kwa kweli tunamshukuru Mungu kama unajisikia kuwa padre, basi sisi hatuna kizuizi chochote. Endelea tu kumsikiliza Mungu, endelea kuitikia wito, tunakuombea ufikie huo wito wako na uwe padre, uje kutuhudumia.
Asante. Na kwa mara baada ya kuanza safari hiyo sasa, tunafahamu pengine katikati hapa pia kuna changamoto za hapa na pale.
Naam.
Katika safari hiyo mpaka unaenda kujiunga na malezi, kabla tujafikia katika changamoto nyingine huku mbeleni, katika hapa malezi hapa, pengine uliwahi kukutana na kitu ambacho ulisema kikakukatisha tamaa, useme huku mbona nilikoenda mbona kama sio, kidogo ukataka kudrop, wanasema kurudi nyuma. Kuna kitu ambacho ulikutana cha namna hiyo?
Kwenye malezi kwa kweli sikukutana na kitu ambacho kilinikatisha tamaa. Labda ugumu wa maisha kama ilivyo, kama tunavyoona hata siku hizi na seminaristi wengi wanakwama kwa sababu ya ada na nini.
Mm.
Basi na mimi nilikutana na adha hizo kama wanavyokutana nazo wengine, lakini sikukata tamaa.
Mm.
Nilijua kama Mungu ameniita, basi yeye ndo atakayekamilisha yale aliyoanzisha moyoni mwangu. Kumbe nilikuwa na matumaini kwamba siku moja nitakuwa padre, japokuwa kuna changamoto, lakini nilijua tu kwamba hakuna maisha yasiyo na changamoto. Basi nikaendelea kusonga mbele.
Na tusalie katika changamoto hizo kwa sasa hivi, tukizungumzia suala zima la wito wa upadre, vijana wengi wanarudi nyuma kidogo. Wanarudi nyuma kishasikia kwamba sasa huku naenda hakuna mshahara, hakuna hivi na hivi, pengine vitu ambavyo pengine wanatamani kuwa navyo katika maisha mengine ya kawaida. Vijana, hebu watoe hofu ama zungumza na vijana sasa kwamba unapokuingia katika maisha ya upadre kuna faida zipi tofauti na hizi ambazo mtu angebaki huku pasipo bila kuingia katika wito wa upadre?
Katika wito wa upadre nionavyo mimi, kwa kawaida kunakuwa na amani na utulivu.
Mm.
Maisha ya upadre yana amani na utulivu, japo kuwa kuna changamoto na hivi, lakini kwa uhakika maisha ya upadre yana amani na utulivu, na hasa ule uhakika kwamba baada ya maisha haya sote tunarudi kwa Muumba, na hivyo hakuna lolote ambalo hakuna changamoto ambayo inaweza Ikamrudisha mtu nyuma kwamba anafanya labda pasipo faida. Vijana wengi walishawahi kutamka na pengine bado wanatamka kusema kwamba maisha ya upadre hayana future. Si kweli, maisha ya upadre yana future. Future yake ni uzima wa milele. Baada ya kufanya kazi iliyopo hapa duniani kama utume, matunda yapo. Na hata swali la Petro aliuliza kwamba sisi tulioacha yote tukakufuata wewe tutapata nini? Yesu alimjibu, walioacha mke, mashamba, watoto, wazazi watapata hapa duniani mara 100 na baadaye uzima wa milele. Kwa hiyo hakuna tunachopoteza. Watoto kama watoto ambao wengine ndo kinachokuwa kama kikwazo cha kuwafanya wasiende upadre, pamoja na mishahara. Kama ni watoto, sisi tunao watoto wengi wa kiroho kuliko wao.
Naam.
Wewe ndahani unaweza ukajaliwa kuzaa watoto wawili, watatu au sita, lakini sisi tunao watoto wengi zaidi.
Mm. Mm.
Tunao watoto wengi zaidi wa kiroho. Na hivi tunavyofanya utume wetu katika parokia mbalimbali, kwa hiyo unakuwa na makundi mengi ya watu ambao wote ni watoto wako, wanakuita baba.
Mm.
Padre ni baba, ni neno la Kilatini padre, neno la Kilatini ambalo linamaanisha baba.
Mm.
Kwa hiyo watu wote wanakuita baba, wewe ni baba yao. Kumbe kiroho tunao watoto wengi zaidi kuliko hata wale waliooa. Lakini pia katika upande wa kusema kushikamana na mishahara na nini, hilo kimsingi halimpeleki mtu mbinguni.
Mm. Naam.
Vyote tutaviacha hapa na tunaenda mbinguni watupu kama tulivyokuja siku ya kuzaliwa. Tunashuhudia wengi wanapozikwa hawachukui chochote. Kwa hiyo tukijihakikishia hayo, sisi tunatenda kazi kwa furaha bila shida. Hatuoni kama kuna shida tuseme ya kiuchumi. Na tuseme unapofanya kazi ya utume vizuri, hutaelewa fedha inakotoka. Utakutana na mtu atakwambia, padri, kanywa soda hii. Sasa kwa mtindo huo, sio kwamba tunakuwa watupu kabisa, basi za soda tunapata, na maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Wakati mwingine basi kipindi cha Pasaka, cha Krismasi, kina mama wawata wanatupatia vibahasha kwa ajili ya shopping na nini, basi maisha yanaendelea.
Mm.
Kwa hiyo hatujisikii kama wapweke kwamba tuanze kufikiria ningekuwa mtu wa mshahara saa hizi sijui ingekuwaje.
Mm.
Hapana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujapoteza kitu kwa kweli, kama maneno ya Yesu yanavyosema kwamba tulioacha yote tutapata yote na baadaye uzima wa milele, kumbe tunayapata.
Ndio. Mm. Sawa. Na nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Wakati kabla hatujaenda hujachukua hujaandika barua ya kuomba kujiunga na malezi, hapo kabla ulishaanza kuona pengine dalili, nazungumzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ile unaenda la tano, la sita, ulishaanza kuona zile dalili zozote kwamba mimi natamani kuwa kufikia sehemu fulani au mimi natamani kuwa padre?
Aha, mimi wito wangu ulianza anzeje?
Mm.
Wakati huo tukiwa wadogo, hata kabla sijaandika hiyo barua, tulikuwa katika michezo yetu ya utotoni.
Mm. Mm.
Kwanza tulikuwa na padri ambaye alikuwa ni mzungu, ndo alikuwa paroko wetu wa Pasionisti.
Basi wakati huo sisi tukienda kanisani kusali, tulikuwa makini sana kusikiliza padri anavyoadhimisha misa.
Mm. Mm.
Basi wakati anapoadhimisha misa, nakuwa makini kusikiliza yale maneno, na sisi tukawa tunayaweka,
Mm.
tunayakariri. Tukitoka tukienda nyumbani, tunaanza kuyasema sasa kinani kwa kuyakumbuka bila kitabu.
Mm. Mm.
Basi tunapofikia eneo lile la kukomnisha watu, tulikuwa tunaandaa viazi hivi, viazi vitamu
Mm. Ndio.
na vichonga mithili ya hostia.
Mm.
Basi tunaanza kukomnishana, na utamu wake ulikuwa hapo kwenye kusema ile mwili wa Kristo.
Mm.
Basi tukiiga ile sauti ya yule mzungu, anasema mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Basi
Naam.
kumbe kwa namna hiyo hatukujua kama tunambipu Mungu.
Mm. Ndio.
Basi Mungu akatupigia, na wote wale tuliokuwa tunafanya hiyo michezo
Eh. Eh.
tulifaulu kupata upadre.
Mm.
Mwenzangu ambaye alikuwa ni jirani ni Padri Bela. Kwa hiyo wote hao tulikuwa tunacheza hiyo.
Baba Patrick Bela.
Patrick Bela ni jirani yangu, na ndio tulikuwa tunacheza hiyo michezo.
Mm.
Mmoja anakuwa padre, wengine wanakuwa waamini.
Mm.
Asi anamaliza misa hiyo ya maigizo, alafu mwingine tena anachukua nafasi ya padre, wengine wanakuwa
Mm. Natamani kuona mazingira hayo yalikuwaje, yaani yalikuwa mnafanya namna gani, vipi mnapochonga hivyo viazi, na huyu mwadhimishaji pengine anavaa vazi la kipadre ama inakuwaje?
Bahati mbaya hatukuwa na mavazi, basi tulikuwa tu tunafanya hivyo hivyo na nguo zetu za kawaida.
Mm. Ndio. Mm. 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 Kusanya na kusanya watoto pale kwamba kwani ndo waumini sasa.
Watoto ndio watoto, yani katika michezo ile ya watoto sisi ndo tulikuwa kama vinara wa kuongoza hizo misa za maigizo,
Mm. Mm. Hizo misa sasa. Eh.
lakini wengine walikuwa wasikilizaji, ndio.
Mm.
Kwa hiyo wote tuliofanya hivyo sasa ni mapadre. Kumbe unaweza ukakuta unachokifanya pasipo hata kujua, Mungu anakitunza na anaona huyu mtu ana matamanio fulani, na kwa kweli nia hiyo Mungu huwa anaifanyia kazi.
Mm.
Kama ilivyokuwa kwetu na Bela, basi kwa mtindo huo wote tumekuwa mapadri leo hii, na tunaendelea kuwalisha watu mwili wa Kristo, tunafanya utume.
Mm. Mm.
Kile tulichokitamani kimekuwa.
Na mnawalisha mwili wa Kristo wenyewe, sio mwili wa Kristo wa viazi ule.
Sio ile misa ya maigizo, misa yenyewe.
Naam. Naam, mtazamaji wa Mwangaza Digital, huyo ni Baba Padre Emidi John Mponde ambaye anafanya utume katika parokia Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni. Tukizungumza naye mengi, lakini kubwa zaidi ni safari ya wito wake. Wakati unazungumzia, unaelezea wakati kipindi hicho mnachonga viazi na baadaye mnaadhimisha misa sasa ya maigizo, viazi vinakuwa ni mwili wa Kristo.
Naam. Ya maigizo. Ndio.
Umenikumbusha pia story moja nimewahi kuipata kutoka kwa marehemu Baba Padre Onesmo Wisi.
Naam.
Naye anasema yeye katika mazingira yake katika kuelekea nia ya wito wake upadre, anasema alikuwa anatengeneza ukoko. Alikuwa anachukua ukoko baadaye anakuamrisha watu kwamba mwili wa Kristo, kwamba ukoko ule ndio mwili wa Kristo.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio mwili wa Kristo.
Kumbe ilikuwa pia ni safari nyingine ya wito sasa.
Okay.
Ndio. Haya, na sasa hatimaye ukaandika barua na sasa tunapozungumza ni padre. Hebu tupe kwa ufupi. Unafurahia kwa ufupi unafurahia maisha ya upadre sasa? Ama kuna wakati umefika ukasema huku nilikofika, huku hapa niliingia, anasema choo cha kike. Ndio. Mm.
Kimsingi mimi nafurahia maisha ya upadre.
Mm. Mm.
Sina shida yoyote katika kujutia kwamba niko huku kimakosa au kivipi.
Mm. Mm.
Nafurahia utume, nafurahia upadre na upenda.
Mm.
Ndio.
Sawa. Na Wakati huu pia ambapo tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, kuna kijana ambaye pengine anajihisi ana wito, lakini hajui aanzie wapi, afanye nini aweze kufikia pengine matamanio ya wito wake.
Kwa kipindi chetu hiki sasa, vijana wengi ambao wana wito kimsingi, kwanza tunahamasisha tunahamasisha tunapokuwa na makundi ya watoto ambao wako rika la kwenye darasa la 6 la 7 wanaotumikia misa kanisani, basi huwa binafsi huwa nawachagiza, naambia wewe utakuwa padre siku moja kama utani utani, lakini pia nampa maelekezo, utakapofika darasa la 7 uje uchukue fomu ya kujiunga na upadre kama unataka, kama una wito. Basi wengi wamefanya hivyo, lakini hata wasichana pia tumejaribu kuhamasisha, wengi ni masista. Katika kila parokia nilikopita kuna wasichana wengi ni masista sasa, lakini pia mapadre wapo wengi tuliowahamasisha mpaka wakawa mapadre. Kimsingi sasa hivi huwa wana katika jimbo letu kuu la Dodoma wanajaza fomu zile za kujiunga na seminari ambazo zinatoka kwa Gombera, zinagawiwa kila parokia, lakini mwenye kujaza hiyo fomu anachangia kitu kama 20,000 kwa ajili ya gharama za uchapishaji zile fomu na nini, tuseme ni gharama za stationaries. Basi anajaza hiyo fomu, inajazwa na wazazi, hatimaye jumuiya, halafu anakuja kumalizia paroko wake au paroko msaidizi kama comments ya kumrecommend huyu kwamba anafaa kwenda kufanya mtihani wa seminari. Baadaye anaitwa kwenda kufanya mitihani hiyo. Kwa hiyo hiyo nafasi iko wazi kwa kila mmoja. Kama kuna vijana wananisikiliza kuanzia darasa la kwanza mpaka vyuo. Mimi nakumbuka hata nilipokuwa parokiani Kigwe, na kijana alikuwa sekondari ya pale Kigwe hizi za kata. Niliongea naye kwa kirefu, na yeye akataka kujua ni kipi na kipi kinahitajika, nikamwelekeza. Sasa hivi nashukuru Mungu ni frateri, yuko shirika la Pasionisti. Kwa hiyo huyo na wengine wengi ambao wamepitia mikononi mwangu, kwa kweli nashukuru kwamba ninapo washauri wanaitikia na hatimaye wengi ni mapadre, wengi ni watawa, na tunaendelea na utume. Ndio.
Naam, asante sana kwa maelezo hayo msikilizaji wa Radio Mwangaza na mtazamaji wa Mwangaza Digital. Kipindi ni Mito ndani ya Kanisa, lakini kwa siku hii ya leo basi tumepata fursa ya kuweza kukutana na Baba Wakili Paroko parokia Mtakatifu Yohane Mtume Kigamboni hapa, zaidi tukitaka kufahamu safari ya wito wake na maisha ya wito kwa ujumla mpaka sasa ambapo ni padri. Na kwa mwaka uliotoka, mwaka uliopadrishwa ni zaidi ya miaka 25 sasa, eh?
Naam.
Na bila shaka sasa miaka ndio, kwa miaka hiyo zaidi ya 25 una mengi ambayo umeweza kuyapitia, ambapo pia tukisema leo hii uyaeleze yote unaweza ukamaliza kurasa zaidi ya 100 za kitabu. Labda kwa kifupi tu, miaka hiyo zaidi ya 25 umepita maeneo mbalimbali ya utume ambao umefanya utume katika parokia mbalimbali. Changamoto zipi kwa ujumla ambazo umekutana nazo katika mazingira yote, changamoto za kimazingira kwa ujumla?
Changamoto za kimazingira ni Tuseme ugumu na maisha ya watu unaowakuta pale. Na mimi kwa muda mrefu nimefanyia parokia hasa za vijijini, ndiko utume wangu nilikofanyia zaidi.
Ndio.
Basi unapokuwa katika mazingira hayo, watu unaowaongoza unaweza ukakuta wanakutazama wewe kama ndio kila kitu. Na basi parokia hiyo ikibahatika kuwa na gari, pengine gari inaonekana iko pale pale tu, gari ni ya paroko au gari iko mission, lakini sehemu zingine hawana magari, sio kama siku hizi. Kwa kipindi ambako tumetoka huko, parokiani ndo kulikuwa kunaonekana kuna maisha nafuu zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo unapokuta hata unapohamasisha juu ya utoaji, unaweza ukakuta watu hawakuelewi, wanaona wewe una gari, wewe una nyumba, wanafikiri ile ni ya kwako. Wewe una nyumba, bado kama unavaa vizuri, si wanakuhesabia wewe ni mtu wa nafasi fulani.
Navaa suti.
Kwa hiyo ni kama vile wao wanatarajia zaidi uwape kuliko wewe kuletewa. Na kumbe kanisa linavyopaswa kuwa ni kukua, linapaswa likue, lijitegemee, liwategemeze na watumishi wake na nini. Kwa hiyo sehemu nyingi nilizoishi nikumbana hasa na changamoto za kiuchumi hasa. Sehemu zingine maji ya shida hayapatikani, kama hiyo parokia niliyoishi miaka 9, kwa kweli kulikuwa na changamoto ya maji. Changamoto ya maji kubwa tu ambayo bila maji ya mvua, kwa kipindi cha mvua tulikuwa tunahakikisha tunavuna yale maji, ndo tunayatumia mwaka mzima. Hakuna maji ya bomba, hakuna maji ya kisima. Hiyo sehemu ilikuwa ni kame, kame kweli kweli, hata ukichimba maji hayapatikani. Kwa hiyo changamoto kubwa kama hizo ni za kiuchumi na hali ngumu, pengine mahali hakuna maji na nini. Kwa hiyo zaidi ya hayo, sehemu zingine zina nafuu kidogo, basi ndio hivyo, lakini hatukukata tamaa. Kwa miaka yote hiyo 25 na zaidi, tumekuwa tukipita kwenye changamoto hizo, lakini maisha ya upadre bado yakawa ni dira inayotuelekeza zaidi kutazama ya juu kuliko ya duniani.
Na nikurudishe pia nyuma kidogo, unadhani wito wa upadre kwa sasa vijana wanaochukulia katika mtazamo upi?
Pengine kadiri ya mtazamo unaenda na hali halisi ya sasa. Sasa hivi upatikanaji wa magari umekuwa kitu cha kawaida. Zamani hata pikipiki tu unaikuta parokiani, lakini sasa hivi pikipiki imekuwa ni kitu cha kawaida. Ukionekana unatembelea baiskeli basi unaonekana kama mtu wa maisha ya chini zaidi.
Ndio.
Basi pengine mtazamo unaweza ukaendana na hali halisi ya sasa. Hali halisi ya sasa ndio mtazamo wa maisha ya upadre. Nikipata upadre niwe na gari yangu, nikipata upadre niwe na hiki, niwe na kile. Sasa pengine akitoka huko akaja kukutana na kinyume na yale matarajio, ndio tunapokutana na Hali ngumu, na pengine mtu anaweza akawa anaishi maisha ambayo ni ya ajabu kidogo. Sasa vijana wengi pengine wanapomtazama padri ambaye pengine ana maisha ambayo hayafanani na upadri wake, basi wanaona sasa kama ndivyo, kwa nini kama ni hivi, kwa nini nihangaike?
Ndivyo ilivyo.
Kwa nini niende huko? Ni maisha ya shida, ni maisha ya taabu, siwezi kwenda huko. Wakati huku nikiwa na kazi yangu, nikija kustaafu napata kiinua mgongo changu, najenga nyumba, nafanya, basi mawazo yanatawaliwa na hayo kulingana na hali ya sasa. Kimsingi hali ya sasa inamfanya kijana afikirie pengine hivyo. Na ukikuta basi ameingia kwenye wito kikamilifu, basi kweli huyo ana wito sawa sawa. Lakini pengine kivutio au tuseme hali halisi ya sasa inaweza ikawa ni sababu ya watu kufikiri kwamba nikienda kule nitapata hiki, nitapata kile, nitapata kile. Kwa hiyo ninatoa tu angalisho kwamba wasije wakiwa na matarajio fulani. Cha msingi akumbuke yeye anapoitwa basi Mungu anamuita, na anapomuita basi Mungu ndo atakaye mhakikishia usalama na yale yote ambayo ni mahitaji yake. Kimsingi hatukosagi mahitaji ya msingi. Mahitaji ya msingi yapo, ila ukitaka zaidi labda ndo hapo utakapoanza kuhangaika. Lakini yale ya msingi tunayapata.
Naam, asante. Na basi muda wetu ukiwa umezidi kusonga mbele kutaradadi kweli kweli, nitumie fursa hii pia kuzungumza na kukurejeshea maiki hii kwako pia, na pengine sasa neno la mwisho tukisalia hapa hapo kwa vijana, neno lako la mwisho kwa vijana ni lipi?
Neno langu la mwisho kwa vijana, wasikilize sauti ya Mungu. Sauti ziko za aina mbalimbali, lakini sauti ya Mungu na yenyewe ipo pengine kwa chini sana au kwa utulivu. Kuipata ni lazima uwe umetulia. Na hasa ulimwengu huu wa sasa tulivyozungukwa na maduka, vioski, karibu kila mahali ni miziki, basi mtu anaweza akakosa utulivu wa kumsikiliza Mungu na badala yake asisikie ile sauti ya Mungu kwa haraka. Lakini ninachosisitiza tu ni hiki kwamba tunapohitimisha siku, huu ni wito wa kila mmoja sasa. Tunapohitimisha siku tuweze kutafakari kwa siku tumefanya nini na nini, alafu tutulie, tumsikilize Mungu anasema nini kuhusiana na yale tuliyoyafanya, lakini pia kujikabidhi mikononi mwa Mungu mara kwa mara, hasa tunapoanza kazi, tunapomaliza kazi, ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwezeshaji wa yote. Kumbe basi natoa wito kwa vijana wasikilize sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikiwaita basi waitike, na ninawakaribisha katika wito huu wa upadre, tuje tufanye kazi pamoja. Sisi sasa hivi baada ya miaka 25 tunaitwa wazee, na ni kweli ni wazee. Basi kumbe tunahitaji kuwaachia wadogo zetu waje kutusaidia.
Shukrani na ni kushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri sana baba, na bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Mwangaza Digital na Radio Mwangaza anayo mengi ambayo yawezekana Alikuwa hayafahamu kupitia kwako na amekuyafahamu sasa. Kwanza tumefahamu Padre Mponde ni nani, lakini pia sehemu ambazo umefanya utume, lakini pia kubwa zaidi ukitoa neno kwa vijana na maisha ya upadre kwa ujumla. Tumejifunza, hata mimi pia nimejifunza mengi kupitia kwako. Na wakati huu sasa nitumie fursa hii pia neno la mwisho kwa wazazi na walezi. Umezungumza na vijana, hebu kwa wakati huu pia tuhitimishe kwa kuzungumza na kwa kutoa neno moja kwa wazazi na walezi.
Kwa upande wa wazazi na walezi, nitoe wito wa kuwapa vijana wao uhuru. Vijana wa kike, wa kiume, wawape uhuru. Watakaposema kwamba mimi na wito, basi wazazi wasiwe kikwazo, wawaruhusu wafuate kile ambacho Mungu amewaitia. Na swala la kuoa, kuolewa lipo, lakini tusifanye iwe sababu ya kutokuwa watawa au mapadre, kwa sababu ni kweli wote tumetoka kwenye wito huo wa ndoa, lakini katika familia mtu anaweza kujaliwa watoto 6, 7 hadi 10. Sasa hata wawili tu, basi hata moja, kama ikishindikana wawili watatu, walau hata moja amruhusu aende upadre. Na kwa namna hiyo basi tutakuwa mapadre wengi katika kanisa na tutalisaidia kanisa kadiri ya maneno ya Yesu yanayosema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na siku zote kweli watendakazi bado ni wachache, na hivyo tunaendelea kuhamasisha vijana na hata wazazi kuruhusu watoto wao waitikie wito wa upadre, wasiwazuie. Kimsingi wawache huru. Ndio.
Wazazi na walezi wasiwazuie watoto, waache waende mito alionayo na wala wasiwazuie. Ndivyo ambavyo basi akimaliza hivyo akitoa wito huo kwa wazazi na walezi kuhusiana na mito katika kanisa. Lakini zaidi ya yote, mito yote hii kumbuka inatoka katika familia zetu. Hata wito wa upadre, wito wa utawa na hata wito wa ndoa pia unatoka katika wito mkuu wito mama wa mito yote ndani ya kanisa ni wito wa ndoa. Hivyo basi ni rai kwa wazazi na walezi kuruhusu watoto waweze kujiongea katika mito mbalimbali walionayo. Mimi baba nikushukuru kwa namna pekee kwa fursa hii ambapo basi tumepata fursa kuweza kuzungumza na wewe na tukuzidi kukutakia utume mwema.
No. Asante sana.
Tunaamini kwamba safari bado inaendelea. Basi Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya njema mwili na roho ili uendelee kuwahudumia kondoo ambao basi umeweza kukabidhiwa katika uchungaji.
Asante sana.
Ndio.
Basi nikutakia na wewe utume mwema katika yote unayofanya katika hivi vyombo vya habari, na hivi chombo hiki kiwe pia ni chombo cha uinjilishaji. Asante.
Asante sana. Asante. Basi msikilizaji wa Radio Mwangaza na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo, ambapo tumepata fursa na bahati ya kuweza kuzungumza na Baba Padre Emidius John Mponde wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, akitushirikisha mengi katika safari ya wito wake. Kubwa zaidi kuendelea kutazama channel yetu ya YouTube ya Mwangaza Digital, kulike, kusubscribe, lakini pia na kuweza kushare ili basi huu uinjilishaji uweze kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanatamani ama wanahitaji kuweza kufikiwa na uinjilishaji huu. Asante na endelea basi kuwa mtazamaji wa vipindi vyetu mbalimbali na mafundisho mbalimbali kupitia ukurasa channel yetu ya YouTube, lakini zaidi ya yote pia kuendelea kuisikiliza Radio Mwangaza, sauti ya amani na upendo. Naitwa Ndahani Lugunya, nilikuwa na Baba Padre Emidius Mponde. Asante na kwa heri kwa sasa. Tumsifu Yesu Kristo.